Said akisalimiana na wazee wale ambao wapo katika eneo maalum, msikiti ambao umetengenezwa ndani ya jengo hili. Mtazame Arafat Haj, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga. Mtazame KMCO wa Yanga Senzo Mbata Mazingiza anamsalimia mzee kwa heshima, anasema upo. Huyo ni Dela Boss Eli Bugatti, Triple King, mwite semaji la Yanga, na yuko hapa wachezaji wa Farid Mussa, Abu Twalib Mshery, Dickson Job. Hakika ni furaha sana. Hii ni picha ya ndani katika jengo la makao makuu. Huyo ni top scorer wa Yanga ambaye anawania pia kiatu cha dhahabu, Fiston Kalala Mayele. Huyu ndo aliyefunga mabao mawili katika mechi ambayo iliwapa ubingwa dhidi ya Coastal Union. Hakika alianza na Yanga mwezi Septemba mwaka jana akifunga goli pekee dhidi ya mnyama Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga, na wakawafunga katika mechi ya Ngao ya Jamii, na Ngao ya Jamii ambayo waliishinda wanayo hapa Yannick Bangala Litombo, moja kati ya viungo ama mlinzi bora sana, mzee wa kazi chafu, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nyuma yake ni mchezaji Yakuba Sonyi ambaye majeraha yamemweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Huyu ni raia wa Burkina Faso. Huyu ni Djigui Diarra, nyota kutoka Mali. Jezi Moloko Ducapel amekuwa na kiwango kizuri sana kama ilivyo kwa Mr Clean Sheet. Djigui Diarra amekuwa na kiwango kizuri sana. Farid Mussa Malik, huyo anayefuata ni Mshery Abu Twalib, goalkeeper nambari 2 wa Yanga. Super defender Job Dickson. Salma Abubakar Sure Boy. Hii ni medali ya pili ya dhahabu kwa Salma Abubakar. Alitoa ubingwa pia akiwa Azam Football Club msimu 2013-14, Azam akiwa mabingwa wa ligi ya Tanzania. Babu Kaju Salma Abubakar, huu ni ubingwa wa pili sasa. Juma Shaban Sojaya Bemba kule AS Vita Club na timu ya taifa ya Kongo amefanya makubwa sana. Heritier Makambo alikwenda kule Horoya ya Guinea akarejea kwa wananchi. Huyu ni Chico Ushindi wa Kubanza, amekuwa na kiwango bora kabisa kabisa. Mechi iliyopita tu dhidi ya Polisi Tanzania, yeye na Faisal walifunga magoli mazuri kabisa. Huyu ni Zanzibar Finest, anakumbatia pale, ni furaha sana. Aliingia Yanga ambayo imekaa misimu minne bila ubingwa, Faisal Salum, na Mayele alinukuliwa katika mchezo wa mwisho kwamba yeye ndo anatakiwa kufurahi zaidi kwa sababu yeye amekaa kwenye ukame. Kibwana Shomari yeye na Dennis Nkane hivi sasa wana kikundi chao, wanasema Wafupi Media. Watu waliwatania tania na wenyewe wameanza kuwatania watu katika mitandao ya kijamii. Juzi baada ya kushinda ubingwa wakarekodi clip fupi ambayo walikuwa na kombe lile, wakasema Wafupi Media tumejitokeza hapa na tumesimama. Walisema kombe ni refu kuliko sisi, wao wakasimama wakasema sisi ni warefu kuliko kombe. Balama Mapinduzi, na hilo ndio kombe ambalo liko na Bakari Mwamnyeto, super defender, beki wa nchi huyu. Hakika Jangwani kumenoga, mambo ni mazuri sana. Yanga akiwa ni mabingwa 2021-22. Crispin Ngushi akivaa medali ya kwanza ya NBC Premier League. Huyo ni Profesa Nabi, kocha ambaye amekuja kuleta furaha Jangwani baada ya kupita misimu minne. Yeye ameleta raha, anapiga salute, anapiga salute kwa wazee. Hawa wazee wana busara, wana baraka zao bwana. Profesa Nabi ni moja kati ya makocha bora sana kutoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika, akitoka Tunisia, na yeye ndiye amekuja kuwapa Yanga ubingwa. Cedric Kaze alihudumu katika nafasi ya kocha mkuu akaondoka, lakini akarejea kama kocha msaidizi. Nyuma yake Mwaisa Mtumbadi, Deus David Kaseke, na anafurahia. Hilo ndio kombe. Angalia wazee, tabasamu yao, wamefurahi kweli kweli. Wameshuhudia mara nyingi Yanga kushinda ubingwa, manake Yanga ndio champions of all time, mabingwa muda wote wa soka la Tanzania, lakini ubingwa umekuwa wa kipekee sana. Wana uchumu ama wanapiga busu kombe lile. Hii ni furaha ambayo imetengenezwa na wanayanga kwa ujumla wao, lakini hawaachi kumshukuru ama mdhamini ambaye au mfadhili GSM ambaye amesajili wachezaji bora sana ambao wanawapa ubingwa. Mfikirwa namuona pia Milton Ninov, kocha wa magolikipa.
Wa Yanga, the man himself, top scorer King Mayele, Fiston Kalala, Faisal Salum, Juma Shaban na wengine wengi. Kila mtu amekuja kwa seli yake. Ile fulana ni maalum, ubingwa 28 ikitengenezwa na GSM ambao ndio wanaotengeneza bidhaa zote za Yanga. Shangwe sasa, yeah. Ali Bugatti Haji Manara, sikiliza shangwe, nyuki hao. Ni Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, akimpa sasa Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa wawekezaji wa GSM. Ni furaha, tabasamu kwa wananchi wakishangilia kwa nguvu zote. Engineer Hersi Said, bila shaka tabasamu aliyokuwa nalo atakuwa nalo pia tajiri Ghalib Said Mohamed akiwa kwenye television yake. Oh, wow, wow. Hiyo ni ngao ya jamii ambayo Yanga ameshinda kuwafunga Simba. Hiyo ndio furaha ya wananchi. Dela Boss ni zamu yake sasa. Huyo anakwenda chini, anakwenda anainyanyua. Anainyanyua, wananchi wanajibu mapigo. Hebu nikupeleke kwanza kule kwenye shangwe bwana, nisikunyime uhondo. Papa Nangai Saidi, wape hiyo mwenda pole. Ameshika lile kombe lenyewe la NBC Premier League 2021-22, kombe ambalo wameshinda kwa ubabe kweli kweli. Wamestahili Yanga, wamekuwa bora sana uwanjani. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto huyu anakwenda na kombe hilo. Hakika ni wakati mzuri sana, wapo katika kilele cha mafanikio Yanga, wapo katika kilele cha furaha, wapo katika shangwe kubwa kabisa. Wakati wanalimwaga sebene, wanalimwaga rumba wale viongozi wa Yanga, siku kubwa.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto, eti Aucho dokta wa kusoma mchezo. Hivi Ambundo anadundika kama bitozi. Yakuba Soni Mbukinabe mchiziboti, Kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba, Afei toto toto ya Zenji toto ya Pemba, Ebeneza Makambo anawajaza Mayele mayele mayele.
Ewa,
Oya jizazi Moloko Yesu wa Kongo, huyu Yeniki Mangala sindo Litombo, huyu Denisi Nkane the Wonder Kid, muweke beki muweke winga huyo Faridi, Ashua boy muweke kati utafaidi. Ndo huyo huyo wanangu, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo wanangu, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo.
Mayele, mambo vipi kwanza?
Poa.
Unaona wananchi hawa wanakushangilia wewe.
Naona.
Unazungumziaje vibe lao kwanza?
Kwanza natoka shukrani kwao sababu wanatupokelea vizuri leo. Wamechukua muda wao, walikuja tangu airport na hapo wametufuata, na natoka shukrani kwao sana kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha mapendo na timu yao, wanapenda wachezaji wao, wanapenda timu yao.
Umerejesha furaha wana Yanga, miaka 4 ilipita bila kutoa ubingwa huu. Lakini katika msimu kwanza mpaka sasa hivi hizi mataji mawili, labda unazungumziaje hilo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sababu alikuwa rahisi. Unajua Yanga amefanya miaka minne hajachukua ubingwa, ilikuwa ngumu kwetu kama sisi wachezaji wapya. Pale tulisajili Yanga walituambia malengo yetu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na sisi tukajipanga na viongozi, makocha wa nini.
Tunamleta kwenu Soda ya Bemba.
Shangilie sare, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare, ndo anayefanya wapinzani
Anayefuata sasa ni daktari wa mpira, Daktari Khalid Aucho.
anayefanya wapinzani washangilie sare, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the captain ndo mwamnye,
Sasa anakuja Crispin Ngushi,
ndo
tunasema Yesu wa Jangwani, Jesus Morocco.
anayefanya wapinzani washangilie sare, ndo anayefanya wapinzani washangilie.
Sasa anakuja Yusufu Athumani.
Washangilie sare. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Anakuja yule ambaye anaweza kukaba mpaka kivuli. Huyo hapo
Sare. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Kiwana Shomari. Sasa tukawajaze. Anakuja Elitia Makambo.
Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Tuwajaze, tuwajaze.
Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto.
Anayefuata sasa ni mpishi wetu mahiri, tumemmisi sana, Yakuba
Washangilie sare. Ndo anayefanya
yupo sana. Anayekuja sasa ndo yule ambaye alisababisha tukawanyang'anya taji la kwanza, pasi yake murua, kiraka kwenye timu yetu, Faridi Musa.
washangilie sare. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Sasa anakuja mtu wa ukweli na uhakika, mnamjua Chua Boy.
Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Ewa. Sasa anakuja Dickson Ambundo, mzee wa mashuti makali, mashuti ya mbali. Hapa kwetu sisi tuna ninja. Sasa anakuja kuwasalimia Abdalla Shaibu, ninja, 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 kiungo maestro, hawatamsahau, wanamjua, wamelala na viatu siku nyingi, anajionyesha. Faisal Salum, beauty, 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 au sio? Inapendeza sana. Beki la kushoto la kupanda na kushuka na cross kama zote, Yasin Mustafa, safi kabisa. Sasa anakuja beki mwingine wa kushoto mwenye mashuti makali, anapanda na kushuka, David Bryson, nani kama yeye? Haya, Paul Godfrey, boxer, boxing, anataka kuzungumza.
Kituo kinachofuata, kituo kinachofuata, baridi tunaishi nao.
Boxer huyu bana. Haya, anakuja yule ambaye mnajua sisi tunapiga mashuti ya mbali, Mapinduzi Balama. Sasa anakuja golikipa Eric Johora, karibu. Anakuja sasa yule mdaka mishale, si mnamjua? Ana clean sheet za kutosha. Beki wakati wa kisasa Ibrahim Bacca, mnamuona? Ehe, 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 si mnamjua? Yannick Bangala. Wa. Sasa tunatetema, sasa tunatetema, mfalme wa nyavu.
Weke kwanza muziki nicheze.
Haya sasa, DJ kwanza subiri kidogo. DJ, naomba mziki wa yule nani nani ndo huyo huyo hapa. Mayele kidogo aburudike hapa. DJ twende. Ehe.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Ndo huyo huyo.
Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto, eti Aucho dokta wa kusoma mchezo.
Haya. Anataka kidogo mwende pamoja. Haya twende, moja mbili twende. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Wa wa wa
Shale
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze neno moja tu kwa niaba ya wenzake. Sasa anakuja mshambuliaji yule mfupi kuliko wote, ndo huyo huyo Deus Kaseke Mwaisa.
Mabitozo Mbundo anadundika kama bitozi.
Mwaisa mtu mbadi.
Yakuba Soni Mbukinabe mchiziboti. Kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba. Aucho the kapteni ndo Mwamnyeto. Eti Aucho dokta wa kusoma.
Kaze, karibu Kaze. Coach, karibu coach Kaze. Coach Nabi. Coach Helmi. Wachezaji haonekani sana. Ewa. Magolikipa wetu walikuwa wanadaka vizuri sana. Salimie wananchi. Coach Milton. Tulikuwa na meneja bora anayewamanage wachezaji kwenye benchi letu la ufundi, Hafidh Saleh.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga bingwa! Asanteni sana. Asanteni sana. Tuliwaahidi tutaleta kombe, tuliwaahidi tutaleta kombe na leo tumeleta. Tumemaliza. Mwakani tutakwenda mbele zaidi. This is what I promise you. Asanteni sana.
Yanga oye! Wananchi! I love you, I love you so much. Thanks. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tuombeeni dua tukamalize shughuli Jumamosi. Mnataka Jumapili irudiwe isirudiwe? Irudiwe isirudiwe? I love you wananchi, I love you Young African. Thanks a lot, bye.